Vibarafu barafu fulani hivi.
Unaangukiwa kama na barafu inakuangukia kabisa.
Ehe, ehe. Mm.
Lile nalo tulivuka saa nzima.
Okay.
Tukaingia kwenye wingu moja lilikuwa kunanyesha mvua.
Mm.
Yaani mvua kabisa, kwenye ile wingu ni mvua inanyesha.
Mm.
Tukalivuka lile la tatu, nalo ni saa nzima unamaliza.
Okay.
Tukaingia wingu la nne
Mm.
ambalo lile wingu lilikuwa la moto.
Mm.
Yaani ni moto kabisa, moto, lakini mnapita.
Moto moto. Okay.
Yaani ni moto, yaani moto kabisa ule ambao yani ukiona kama mtu amechoma msitu unavyouona unawaka vile.
Mm. Okay, okay.
Sasa ilikuwa ni wingu la moto namna ile linawaka namna ile.
Mm. Mm. Mhm.
Tukapita saa nzima ikaisha.
Ehe.
Tulipovuka lile wingu la moto, nakumbuka tuliingia kwenye wingu jeupe kabisa.
Okay.
Jeupe.
Mm. Mhm.
Tukavuka.
Mm.
Tukaingia kwenye wingu la njano kabisa. Yaani ni njano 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 kabisa.
Mm. Mm.
Tukavuka.
Okay.
Tukaingia wingu lililokuwa sasa lilikuwa jeusi kuliko lile la kwanza.
Hilo ni jeusi zaidi.
Yaani ni jeusi kabisa kama unavyoona koti, yani koti na hiyo t-shirt hiyo unavyoiona.
Okay, okay, okay.
Jeusi kabisa, yani kiasi kwamba ukiingia hauoni chochote.
Mm.
Hata yule aliyekuwa amenishika sikumuona.
Eh.
Ila tumeshikana vile vile.
Okay, okay.
Ila yupo na mimi nipo.
Hali ya kuhisi kuchoka, kushikana?
Hamna.
Okay.
Kwanza hata mawazo ya kukwambia umechoka hayapo.
Hakuna.
Yaani hata ile hali ya kuzani umechoka haipo.
Mm. Hofu, uoga?
Hakuna kabisa.
Okay.
Yaani unajihisi kwamba ni kama mtu aliyepanda ndege au meli au labda ni gari moja yenye starehe fulani, yani ile sio kuwa na, yani unasafiri huko yani safi.
Comfortable. Good feeling fulani unakuwa nayo. Mm.
Sasa tumevuka mawingu, nakumbuka kwa tumekuja kuvuka wingu la bluu.
Mm.
Mawingu tuliovuka nimeyahesabu 12.
Okay.
Na yote kila wingu navuka saa nzima.
Mm. Mm.
Lile la 12 ndo lilikuwa la bluu.
Okay.
Lile wingu la bluu tumetokeza hivi, tunalimaliza tu hivi.
Mm. Mm.
Nashtukia niko kwenye chumba cha wingu. Yani kile chumba kimetengenezwa kwa wingu.
Okay.
Yani kuta zake ni wingu.
Mm.
Yani kote ni wingu, hata juu chini. Kwa hiyo huoni juu, huoni kushoto wala kulia, kwamba utaona nje hivi kinachoendelea au juu kinachoendelea au chini ulikotoka kinachoendelea, hamna.
Okay. Uone.
Sioni. Alafu yule aliyenishika sikumuona.
Ukajikuta mwenyewe tu.
Niko peke yangu, nimesimama.
Mm.
Nikasema mbona nilikuwa na yule malaika aliyenishika, inakuwaje tena hayupo?
Aha, aha. Ndio.
Niko mwenyewe, yule bwana hayupo.
Aha. Eh.
Nikasema niko wapi hapa?
Mm.
Au kwa sababu yule alisema tunaenda mbinguni na Bwana Yesu alimwambia nenda naye.
Mm. Mbinguni.
Kwa hiyo hapa ndo mbinguni. Sasa kama hapa ndo mbinguni, sasa mbona sioni hata malaika wengi?
Mm. Okay, okay.
Sasa najiuliza niko peke yangu sasa. Mbona sioni hata malaika?
Okay. Mhm.
Sioni malaika, maana mbinguni inavyosemekana kuna malaika.
Mm, mm, mm.
Sioni malaika. Naona niko mwenyewe tu kwenye giza la wingu, kwenye wingu lile, afu lina mwanga wa kutosha, afu ni chumba na nimesimama, ukikanyaga hivi yani ni kama ardhi, lakini ni wingu.
Okay, okay. Mm. Yaani okay.
Hauoni kwamba ni ardhi wala jiwe.
Eh.
Yani ni wingu kabisa, lakini ukikanyaga hivi unaona ni kama ardhini.
Mm. Mwili wako unauona?
Ni hivi vinavyoona.
Okay.
Ni hivi vinavyojiona.
Mhm.
Sasa nimesimama hapa najikanyaga kanyaga, sikupiga hatua.
Mm.
Maana ile hofu pia ya kusema hapa mazingira yenyewe siyajui. Sasa nikisema niende huku mwisho nitajikuta mwenye eneo hili anajitokeza.
Okay, okay.
Nikasema ngoja hivi hapa, nikatulia.
Mm.
Nimetulia, kuko kimya.
Mm.
Hakuna kinachoendelea zaidi ya nilivyo.
Mm. Hakuna hata zile sauti labda ukifika huko nini unasikia?
Hakuna sauti ya kitu chochote.
Mhm.
Baadaye nikatulia, nikasema hebu ngoja nipige hatua kidogo.
Mm.
Nijaribu nione vipi kweli hapa niliposimama pako sawa kweli.
Mm. Mm.
Nikasema kabla sijapiga hatua, Hofu ikaniingia kwamba kabla sijapiga hatua, hebu nipige tu hatua ya hapa hapa, nipapase hapa mbele kwa mguu niangalie afu nirudi.
Mm. Okay, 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 okay. Okay.
Sasa nilipojaribu kupapasa hivi, nikashangaa mguu unatumbukia huku kana kwamba ni kama shimo.
Mm. Yeah.
Nikaona huku nitatumbukia, nikarudisha pale pale, nikasimama.
Ukarudisha pale.
Sasa nikasema hapa sio mahali pa kuondoka, hapa ni mahali pa kusimama hapa hapa, na hake sijaamuliwa kuondoka.
Eh. Okay, okay. Ndio, ndio.
Nikasimama. Ghafla wakati narudisha miguu kusema nisimame vizuri, nashangaa kinatupwa chombo, sufuria zile za aluminium nzito zile.
Mm. Mm. Okay.
Nikashangaa inatupwa kutoka kwenye ukuta wa wingu, nikakuta linatoka kule kama limetupwa hivi, likadondoka pale chini, likaanza kujibiringa pale, linabondeka bondeka pale ti, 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 kama vile shilingi ile koni ikianguka kwenye simenti inacheza cheza hivi.
Mm. Mm. Okay. Okay, coin. Mm. Chini. Mm. Mm.
Sasa ile sufuria likawa linacheza cheza linajibonda bonda pale, afu likafika likatulia.
Mm. Okay.
Ni aluminium ile inayong'aa kabisa kiasi kwamba mtu hataki kusogezea hivi, unaweza kuwa unajiona kabisa pale kama kioo fulani.
Mm. Okay, okay, okay. Aha.
Lakini ni kama pale kwenye kona.
Mm. Mm.
Nikasema
Mm.
sasa hili sufuria lina shida gani hili?
Mhm.
Hili sufuria limetupwa pale lina kazi gani? Na nani aliyelitupa?
Unajiuliza. Okay.
Nikasema lazima aliyelitupa nitamuona tu, kwa sababu kama ana kazi nalo na mimi ameniweka hapa, ina maana lazima ajitokeze.
Ehe, ehe. Mm. Lazima aje. Mhm.
Ghafla nilichokiona mimi, niliona mikono miwili inatokea kwenye wingu pale, kwa sababu kile chumba kimetandwa na wingu tu,
Mhm. Ndio.
inatokea. Alafu ile mikono imeshika bakuli, ni mikono mizuri myeupe safi, yani inang'aa kweli kweli, yani yenyewe kama yenyewe, yani sio mwanga, lakini ukiona mpaka yani unajishangaa kwamba huyu mtu ni wa aina gani, lakini hakuonekana yeye.
Mhm. Iko safi. Mhm. Mm.
Ilionekana mikono imeshika bakuli, bakuli kabisa.
Mhm. Mm.
Na mle kwenye bakuli nilichokiona, niliona ni mfano wa maji yaliyokuwemo ndani,
Mm. Okay.
maji kabisa, lakini unapoyatazama zaidi yanakuwa kama sio maji, ni mafuta.
Mm. Okay.
Yani wakati fulani unaona ni maji, lakini wakati fulani kama mafuta, kama maji yaliyochanganywa na mafuta, lakini sio maji, sio mafuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama mafuta fulani, kwa sababu wingi wa kuonekana kwake ulikuwa ni kama wingi wa mafuta.
Okay, okay.
Ehe. Sasa ile mikono ikamimina, yani ikapindisha bakuli,
Mm.
yale mafuta yaliyokuwemo yakafanya nini?
Mhm.
Yakamiminika yote.
Mm.
Lilikuwa tone moja. Yani yalipomiminika, yalipokuja yanataka kusogea, yanatengeneza, yanajikusanya, linakuwa tone moja.
Mm. Mm. Okay.
Nikashangaa yanaingia kwenye utosi.
Mm.
Yalivyoingia kwenye utosi, ile hali niliyojiona wakati ule lile tone la damu linaniingia kule mwanzo, ndo niliyoijisikia wakati nimesimama pale.
Mm. Mm. Okay, okay, okay.
Nasikia mwili unachemka kama vile sufuria lililotengwa lenye mafuta na vitunguu linakaangwa.
Mhm, mhm, mhm.
Nimechemka mwili, nimechemka, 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 joto linatiririka kabisa.
Mm.
Nikaanza kukumbuka haya mambo si yamenitokea wakati nilikuwa nimelala, nakumbuka wakati niko pale.
Okay, okay.
Lakini mbona hii hali inajirudia?
Mm, mm.
Lakini tofauti yake haya ni mafuta, yale ile ilikuwa damu.
Mm.
Nikashangaa ghafla kwenye utosi hapa
Mm.
pakawa kama pana moto, kama kitu kama, yani kama unajua sijui nisemaje, yani sijui namna hiyo tunieleze vile vile tu kwamba yani kama chuma cha moto chenye ncha, yani umekichomeka kwenye moto kikaiva alafu kikapita.
Mm. Okay, sawa. Mm. Ndio. Okay.
Yani baada ya kule kuchemka kunyamaza, nikasikia kama kitu chenye moto kinapita,
Mm. Okay.
yani hapa pakapasuka.
Mm.
Nikasikia tu pa pakapasuka.
Mm.
Nikaanza kuona ngozi ya huku inaanza kujivua yenyewe.
Mhm. Okay.
Sio kwamba kuna mtu anaivuta, inajivua yenyewe huku na huku inajivua.
Yenyewe inatoka. Mm.
Ilivyoanza kujivua, hii inajivuta, hii inajivuta mpaka mikononi naona kabisa inajivua kama shati hivi inatoka kwenye mkono na utoa hivi.
Okay. Mm.
Naona na huku na kwenyewe hivyo mpaka kwenye miguu.
Mm. Okay.
Ilipofika miguuni, nikaona kuna mkono unatokea kwenye wingu lile, unasogea, lakini mtu mwenyewe haonekani.
Mm. Mm. Mhm.
Ukaikusanya ile ngozi ya mwili,
Mm.
ukaikoroga kwanza pale, akaiviringisha hivi ikawa bunda moja, akaishika mkononi hivi.
Okay. Mm.
Naona kiganja cha mkono
Okay.
kikachukua ile ngozi kikatupia kwenye lile sufuria,
Mm.
alafu ule mkono sikuona tena.
Mm. Okay.
Ile ngozi ilivyoingia kwenye lile sufuria ikalipuka.
Mm.
Nilishangaa mlipuko wa moto kama vile mama ambaye anatupia kitunguu ghafla au nyanya wakati mafuta yamechemka sana, huwa mlipuko wa moto unatokea.
Ndio, ndio. Mm. Okay.
Sasa ndio ilivyolipuka namna ile.
Mm.
Ilivyolipuka ikaanza kuungua, ikaungua, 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 ikaungua mpaka na sufuria nalo likawa kama linateketea na lenyewe pamoja na ule moto.
Mm. Mm. Okay.
Alafu likatoeshwa lile sufuria.
Mm. Mm.
Lilivyotoeshwa, mimi nikabaki najishangaa kwamba mbona huu mwili nilionao sasa hivi ni kama sio ule niliokuwa nao.
Mhm.
Yaani ni mwili ule wa kioo, yani ni kioo.
Mm.
Yaani si unaona hapa nilipo, nikifumba macho hivi siwezi kuona, lakini sio ule mwili niliokuwa nao kwenye ulimwengu wa roho ule.
Yeah. Mm. Mhm. Okay, okay.
Yaani nikiweka mkono hivi sijafumba kitu, ni wa kioo, yani naona.
Unaona pia. Okay.
Nikiona, nikisema nitazame tumboni naweza nikaona mpaka nyuma huko.
Okay, okay.
Yani hata kama kuna mtu yuko nyuma, nikiangalia tumbo hivi naona ni kioo kabisa huu mwili, naweza nikaona mpaka na macho yangu yanapenya mpaka nyuma.
Nyuma. Okay, okay.
Unaona, hakuna kilichokuwa kinazuia nisione chochote.
Mhm. Ndio.
Nikashangaa sana ile hali.
Mm.
Wakati nimekaa nikasema, Mungu wangu, naomba unisaidie
Mm.
nisije nikapatwa na mabaya zaidi.
Okay.
Nikasikia sauti inasema, sasa umeponywa.
Okay.
Nenda kanitumikie. Nasikia tu sauti hiyo.
Mm, mm, mm.
Nikashangaa pale ile sauti ilivyoongea, nikashangaa lile wingu linapasuka hivi, linaachia pale nilipokuwa, linaachia.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo niko peke yangu.
Okay.
Nikaambiwa sasa, kanyaga mguu wako hapo, pita kwenye hilo wingu chini hapo.
Mm, mm.
Kwa hiyo nikainua mguu kuliacha ili wingu, nikakanyaga lile la pili nililoliona.
Okay.
Nilivyolikanyaga nikaona nimekanyaga. Nilivyokanyaga na mguu nikaona nimekanyaga. Nikashangaa lile wingu linanibeba linanishusha chini.
Okay.
Nikaanza kushuka.
Mm.
Nilivyoshuka huku juu kukaziba.
Mhm.
Nikaanza kushuka chini. Lakini tulivyokuwa wakati mwanzo tunapanda, mwendo tuliokuwa tunaenda, mwendo ule ni kama tulienda haraka sana.
Yeah. Mm.
Lakini wakati nashuka, nilikuwa nashuka taratibu. Yani kama starehe fulani ya bosi fulani mwenye, yani si mwenye kumiliki maisha na dunia yote. Alikuwa yuko kwenye ndege ya kifahari, anashuka anavyotaka.
Okay, okay. Ehe, ehe.
Nikaanza kushuka mpaka nikatokea kwenye hili nini, nikaliacha lile wingu la juu, nikaingia kwenye hili dunia sasa.
Mm.
Naingia, naanza kuziona nyota baadaye juu.
Mm. Okay.
Nikashuka mpaka pale pale nilipomwacha yule mtu ambaye alisema yeye ni Yesu.
Mm. Okay.
Na nikashuka nikasimama pale pale, na nyayo zangu zilikanyaga kwenye zile zile nyayo pale nilipokanyaga.
Kwa mwanzo.
Ndivyo nikatua pale pale na kusimama kwa miguu vile vile.
Okay. Mm.
Nimemkuta yule bwana ananitazama.
Mhm.
Akasema hongera sana.
Mhm.
Akanyosha mkono hivi.
Mm.
Alivyonyosha hivi nikajikuta tu mkono wangu, yani mkono huu unainuka wenyewe, unashikamana na mkono wake.
Kwa mkono wako unajua yule ni nani.
Yes, yani wenyewe.
Mwili wako na viungo vyako vinajua yule ni nani.
Yule ni nani?
Kwa hiyo vinafanya vile anavyotaka yeye, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa kila kilicho kwenye mwili wako.
Anavyotaka yeye. Naam.
Mhm.
Kwa hiyo nikaona tu mkono wenyewe una shangaa, mbona mkono wenyewe, yani yeye amenyoosha alafu mkono wenyewe akanishika, akaniambia nenda ukanitumikie.
Unaenda wenyewe. Mm. Mm.
Popote utakapokuwapo mimi nitakuwepo.
Mhm.
Alivyosema lile neno,
Mm.
ghafla kwenye yale maono, nikaingia kwenye maono mengine, nikajikuta niko kwenye chumba cha kawaida kama nyumba ya kawaida tu.
Eh. Mhm.
Alafu mle nikawakuta watu wawili.
Mm.
Nikamkuta mtu mmoja amekaa kitandani, ana mavazi meupe kabisa kama yule aliyenichukua kwenda
Mm. Juu mbinguni. Mm.
aka naona ni nyumba ya kawaida kabisa, yani nyumba kabisa kama hii ya nyumbani tu. Sasa yuko kwenye chumba, yuko amekaa kitandani pale.
Mm.
Alafu kwa pembeni kwenye kile kitanda, kwenye drawer, juu ya drawer naona kuna chupa ya mafuta imejaa mpaka juu, alafu ni mazito mfano wa glycerin.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mm.
Sumai kuiona glycerin hivyo na uzito.
Naijua.
Sasa ndivyo yalivyo mazito kama glycerin, yako kwenye chupa.
Mhm. Mm.
Sasa wakati natokea kwenye kile chumba, mimi naingia kwenye mlango. Yaani nimejikuta tu ghafla niko mlangoni naingia kwenye kile chumba.
Mm.
Nimefika
Mm.
najikuta niko uchi kabisa wanyama.
Okay.
Alafu naona kabisa nina maji.
Mm.
Ni mtu niliyetoka bafuni.
Mhm.
Ni mtu niliyetoka bafuni kuoga, na maji mengine bado yako mpaka kwenye nyayo hadi kwenye simenti yamemwagika na sijajifuta bado.
Mm. Okay. Okay.
Sasa wakati nimeingia nasimama nashangaa, huyu nani?
Mm.
Na hichi chumba ni nani? Ni cha nani?
Mhm.
Na mimi kwa nini nilikuwa kuoga kufanya nini?
Mm.
Akaja mtu mwingine mweupe, na yeye amevaa mavazi meupe kama yule bwana.
Mm. Mm. Mm.
Anaingia na yeye ndani kwenye ule ule mlango.
Okay.
Akamuuliza yule aliyekaa kwenye kitanda, akamwambia, huyu mbona yuko uchi hivi?
Mm.
Akasema, huyu nimeamriwa nimpatie haya mafuta, ataendelea kupaka siku zote za maisha yake.
Okay. Okay.
Akaniambia, chukua mafuta haya upakae, na haya mafuta utapakaa siku zote za maisha yako,
Mm. Mm. Okay.
na Mungu wako atakuwa na wewe siku zote za maisha yako, na umtumikie siku zote za maisha yako, na uwaambie ya kuwa Kristo ni Mungu.
Mhm. Aha. Amen.
Ndio maana mimi hata katika mahubiri yangu siku zote huwa nakiri kwamba Yesu ni Mungu. Hata ile nafasi sana ya kumtaja kama ni mwana huwa natumia sana kama Mungu, kwa sababu nimetambua ni Mungu kabisa, isipokuwa ule mwili naona kama aliutumia ili aje kushare na sisi mambo yake ya kiwokovu, azungumze na sisi.
Mm. Okay. Okay. Mm. Okay. Ndio, ndio. Okay. Ndio.
Unaona? Sasa ghafla nilipopewa yale mafuta, akaniambia yapakae, nikapakaa yale mafuta. Alafu akaniambia nipe hiyo chupa, akanipa, akayamimina hivi kichwani.
Okay.
Alipomimina akaniambia shika chupa hii, mafuta haya hayatapungua siku zote za maisha yako, na utapakaa siku zote za maisha yako.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Nikashtuka kwenye ule usingizi.
Mm.
Jinsi nilivyojiona, nilijiona kuanzia hapo sasa nimeokoka. Na ilikuwa ni ya Jumamosi asubuhi.
Okay.
Nikaondoka, nikaenda kwa mchungaji, ukumbuke mchungaji Anyimike, nikamfuata, nikasema, baba, mimi nimekuja,
Mm. Okay, okay. Mm. Ndio. Mhm.
ninaomba niongee na wewe kidogo, lakini nataka niongee pia na rafiki yangu huyu
Mm.
huyu rafiki yangu
Mhm.
ambaye ni mtoto wako wewe, ni mtoto wako wewe.
Okay. Mm.
Unaona? Sasa nilipokuwa nimefika pale naongea na maana nilimwambia kwamba nataka niongee na huyu rafiki yangu ambaye ni mtoto wake
Ndio. Okay.
na yeye alikuwa hajaokoka.
Mm.
Nikaanza kumhubiria neno kwamba wewe unatakiwa kuokoka, mimi mwenzio leo natakiwa niokoke, na wewe unatakiwa uokoke.
Mhm. Mhm. Okay.
Twende mzee akatuongoze sala ya toba, tuokoke, tumtumikie Mungu.
Mm.
Kuwa watoto wa wachungaji sio tiketi ya kwenda mbinguni.
Mhm.
Bwana, twende. Yule bwana nikaongea naye pale akanisikiliza, alikuwa anaitwa Fadhili.
Okay. Mm.
Tukaingia kule, mzee amenikaribisha, tukakaa kwenye viti pale kwenye makochi yake.
Mm. Mm.
Akaanza kuniambia he, nikamwambia mimi nataka niokoke na Mungu amenitokea, amesema nikamtumikie.
Mm.
Kwa hiyo nimeona hakuna sababu ya kuendelea kuwa hivi nilivyo, ila nibadilike leo.
Mm. Mm.
Nataka uniongoze sala ya toba.
Mhm.
Akasema sawa, sasa tulia kwanza ni kufundishe neno la Mungu.
Mm. Mm.
Akaanza kunihubiri pale na kunifundisha na kuniambia kwamba ukishaokoka unatakiwa kusimama na unatakiwa kuwa mwombaji na unatakiwa kuwa hivi.
Mm. Mm.
Akawa ananielekeza kwamba kama usipokuwa mwombaji, kama usipokuwa hivi, huwezi kusoma neno la Mungu, na lazima adui atafanya nini?
Mm.
Anaweza kakupiga tena ukarudi.
Nyuma.
Kwa akawa ananifundisha, akahakikisha yeye kwamba yale aliyoniambia yameniingia, nimeyaelewa.
Okay.
Akaniambia haya, piga magoti.
Mm.
Nikapiga magoti na mwenzangu akapiga magoti.
Mhm.
Akatuongoza sala ya toba.
Mm.
Alivyoniongoza sala ya toba, kwa sababu yeye alikuwa ni mchungaji wa TAG, baba yangu alikuwa mchungaji wa EAGT.
Mm. Mm.
Sasa alipomaliza kuniongoza sala ya toba, nikamuuliza, baba, kuna kuwaga na ubatizo?
Mm.
Je, kanisani huko kwako kuna ubatizo? Akasema kwa sasa bado sijaandaa ubatizo.
Mm. Mm.
Na kama kutakuwa na ubatizo nitakwambia.
Okay.
Nikamwambia sawa. Sasa kati ya TAG na EAGT wapi kuna Mungu niende?
Mm. Mhm.
Sawa.
Mhm.
Akaniambia TAG na EAGT wote kanisa ni la Mungu na wote wana Mungu.
Mm.
Haya ni majina tu.
Okay.
Kwa hiyo wewe utachagua unabaki TAG au unaendelea EAGT.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ukiwa EAGT utamuona Mungu, ukiwa TAG utamuona
Mm. Mm. Mungu. Mm.
Na mafundisho ni yale yale na neno la Bwana ni lile lile, na Kristo ni yule yule, ananiambia hivyo, na Mungu ni mmoja, ila wewe tu chagua, utabaki huku au kule.
Okay, okay. Mhm. Mm.
Nikamwambia basi kama kote kote kuna Mungu, basi mimi nitaendelea kuwa EAGT huku.
Mm. Okay.
Ila natambua kwamba mimi nimeokoka katika mikono yako.
Okay.
Na yule mzee mpaka leo yupo, na kwa mara ya mwisho nilienda kumuona 2008.
2008. Okay.
Nilimuona na nikafika mpaka nyumbani,
Mm. Mm.
tukasalimiana, akafurahi kuniona, kumbe tangu ameniongoza sala ya toba bado nimesimama na Mungu, afu kumbe namtumikia na Mungu kabisa.
Mm. Mm. Amen.
Baadaye hapo tukaachana tena, hatukuonana tena tangu 2008 mpaka leo 2023.
Mm. Ah, okay.
Ila ana mdogo wake ambaye amenipigia mwaka jana, ulikuwa si mwezi wa 8 ule alinipigia.
Mm, mm, mm. Mm.
Lakini angekuwa kuna tatizo lolote angeshaniambia, lakini natumaini ni wa afya na ni mzima kabisa.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo huyo ndio baba aliyeniongoza sala ya toba.
Okay.
Lakini baadaye niliporudi hapa EAGT, kwa sababu ile 2005 mwezi ulikuwa wa 4 na ilikuwa siku ya Pasaka, na EAGT pale palikuwa na ubatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliutaka sana ubatizo, yani nilikuwa nasikia kiu ya ubatizo na kujazwa Roho Mtakatifu.
Mm. Aha.
Ndio kitu nilichokuwa nakisikia ndani yangu kwamba nahitaji.
Mm, mm, mm.
Umeona?
Mhm.
Na Mungu aliniambia kwamba nitakuwa naongea na wewe kwa muda wa siku 10, utakuwa unaisikia sauti yangu. Baada ya hapo hutaisikia sauti yangu mpaka utakapofunga na kuomba.
Mm. Okay. Kwa ulipata ofa ya kusikia sauti ya Mungu bila kumtafuta.
Ofa ya neema. Na ni kweli nilikuwa ni kabisa kabisa, yani na injili yangu ilianza siku ile ile.
Okay.
Mungu alikuwa ananiambia nitakwambia ya kusema.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu huyu Fadhili aliyeokoka pamoja na mimi, yeye alikuwa na upeo wa kuijua Biblia. Mimi nilikuwa sina.
Mm.
Kwa watu ukiniambia Wakorinto iko wapi, Waefeso na Mathayo iko wapi, sijui.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilimwambia Bwana Mungu ameniambia atakuwa naongea yale atakayokuwa naongea, ameniambia yameandikwa wapi.
Mm.
Sasa kwa sababu wewe una upeo wa Biblia, basi utakuwa unanifungulia.
Mm.
Ukigundua hili neno unalifahamu liko mahali fulani, unafunua.
Mm.
Pengine tunaweza tukawasomea watu watuelewa, sione tunaongea ya kwetu wenyewe.
Okay, okay.
Injili yangu ilianza siku ile ile Jumamosi, nimeongozwa sala ya toba, nikaenda nikasimama sokoni, nikaanza kuongea maneno ya Mungu.
Mm. Okay, okay.
Kaanza kuwahubiri watu.
Mm.
Injili yangu ilianza kuanzia hapo. Ndio wokovu wangu kawa hivyo.
Mm. Okay, okay. Na hiyo ni mwaka gani?
Mpaka leo. Huo ni mwaka 2005.
2005. Okay. Sawa, safari ya huduma?
Safari ya huduma nimeendelea vizuri.
Okay.
Changamoto ni za kawaida kihuduma. Kwa sababu ndo tunapita njia alimopita Yesu.
Okay.
Lakini huduma tulitembea na tukawa tunaendelea, sikurudi nyuma kabisa.
Okay.
Mpaka sasa.
Amen, amen, amen.
Ndio.
Mafuta ambayo ulimwagiwa au kupakwa ile mara ya mwisho ulimiminiwa fulani, yalikuwa na maana gani?
Ndio. Na ukishamiminiwa mafuta, maana yake ni kuwekwa wakfu.
Okay.
Ina maana ni kwamba Mungu alikuwa ananiweka wakfu kuwa mtumishi wake. Kwa hiyo na hayo mafuta nguvu yake ndio iliyonifanya niwepo, sikurudi nyuma.
Nguvu yake.
Kwa hiyo mafuta kama mafuta yale ilikuwa ni kuwekwa wakfu.
Okay. Ndio Kristo Bwana mpakwa mafuta.
Amen. Amen.
Okay, sawa.
Ndio.
Kwa mafuta yamekupa nguvu.
Naam.
Yamekufanya mpaka leo kwa hivyo.
Mpaka leo niko
Unahisi kila mtu aliye na Kristo anatakiwa kupakwa mafuta? Au aliyempokea Yesu?
Naweza nikasema kila aliyempokea Yesu anaweza kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mafuta.
Okay.
Isipokuwa tu neno kusimikwa ni kutengwa kuwa mtu maalumu kwa ajili ya kazi maalum. Kwamba kuwa na Roho Mtakatifu ni kuwa na mafuta ya Kristo.
Okay.
Lakini unaposema neno mtumishi wa Mungu kwenye upande wa madhabahu, kusimama mbele za watu kwa ajili ya Bwana, hayo ni kiwango kingine cha mafuta.
Okay.
Ehe. Na hayo mafuta Mungu anakuwa ni huyo huyo na nguvu yake ni hiyo hiyo, isipokuwa ameweka tofauti.
Okay.
Kwamba nguvu hii ya mafuta haya ni kwa ajili ya huyu wakfu kwa ajili ya watu wangu.
Okay.
Kwa hiyo unaposikia kwamba huyu ni mti wa mafuta wa Mungu au mpakwa mafuta wa Mungu, maana yake ametengwa kati ya ndugu zake kwa ajili ya utumishi ule wa Mungu, kuwatumikia ndugu zake kwa habari ya Mungu. Kwa hiyo hawa tunaowaongoza, tunaowatumikia, tumepakwa mafuta kati yao. Kwa hiyo tunawatumikia ili tupate taji mbinguni. Kwa sisi ni watumishi wa hawa tunaowatumikia.
Okay.
Ila utumishi huu sio kwamba hawa ndio bosi. Bosi ni huyu aliyetutuma. Kwa hiyo hapa sisi ni watumishi.
Okay. Kwa hiyo kila mtumishi aliyetumwa na Mungu lazima Mungu ampake mafuta.
Ya, mtumishi yoyote ambaye ametumwa na Mungu lazima apakwe mafuta, na yale mafuta yanakuwa ni kitambulisho cha hata watu wote wanaokuona au kukusikia neno lako, wanajua huyu kweli ametumwa, kwa sababu yale mafuta yanakuwa yamebeba hekima, afu yanabeba neno, yanabeba nguvu, yanabeba ujasiri. Ndio utaona mahali fulani Paulo anasema maneno haya niliyowahubiri hayakuwa maneno matupu ya kushawishi akili za watu, bali ni maneno yaliyokuwa yana uwezo na dalili za nguvu zilikuwa ndani yake. Kwa hiyo maneno ya Mungu au mtu aliyetumwa na Mungu, yani ni ile kitendo tu anapoonekana kwa watu, hata mapepo yenyewe au wachawi wanaokuwepo eneo lile wanajua kabisa huyu kasainiwa na Mungu. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukashangaa huyu anaweza kaombea mapepo yakatoka, huyu akaombea sitoke. Sio kwa sababu huyu afanye kazi ya Mungu au ila tofauti za mafuta kwamba unawekwa kuwa maalum kwa ajili ya. Kwa hiyo hata unapoenda kufanya lile jambo linatambua kwamba wewe ni mtumwa uliyetumwa kabisa, linakutii.
Okay.
Lazima likutii. Kwa kama ni mizimu lazima ikutii. Mapepo lazima yakutii. Mashetani, magonjwa, utasa, ugumba lazima utii. Yaani ukiongea tu unakutii kwa sababu yale ni maroho yanajua. Ndio maana yakasema tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu?
Kwa hiyo yanamjua. Kwa hiyo ukitumwa wewe mapepo yanakujua.
Okay.
Yani unasainiwa kabisa mbinguni na taa yako inakuwa kama vile tunavyojua magari ya Ikulu. Yani ukiliona tu Unalitambua.
unalitambua. Kwa hiyo katika tangu umekuwa mtumishi, Mungu amefanya nini kupitia mikono yako?
Ndio, Mungu aliyoyafanya kupitia mikono yangu ni makubwa. Nakumbuka kuna mwaka fulani 2006 niliwahi kwenda Sumbawanga. Kulikuwa na mkutano. Nilienda na baba yangu huyu nikiwa mimi nimeshakuwa mhubiri. Wakati ule tulikuwa na mkutano, kuna ushuhuda niliopokea wa ajabu sana. Wakati baba alikuwa anaendesha mkutano nje. Anafanya mkutano nje, mimi nilikuwa nafanya semina ndani. Kwa asubuhi ni semina ndani, mkutano jioni baba anafanya mkutano. Nakumbuka wakati wa semina alikuja baba mmoja na mke wake.
Okay.
Wamezaa mtoto. Yaani hichi kichwa hiki, mtoto amezaliwa ni mzima kabisa. Lakini hichi kichwa katikati kimegawanyika.
Kimegawanyika.
Yani kwa maana ukimpakatia hivi hivi, akilaza kichwa hivi, akifanya hivi, kuanzia hapa hii sura inakuwa kama imeinama chini, yani inalegea kabisa, yani hapa hapana maungio yoyote hapa kwenye fuvu, yani fuvu livo limegawanyika, yani hapa ni nyama tupu.
Okay.
Lakini mtoto mzima wamemleta kwenye semina. Na nilikuwa nahubiri, nimeita wagonjwa wa kuombewa. Yule baba akatoa ushuhuda kwamba tumemzaa mtoto akiwa hivi na tumeendelea kuwa naye, tunaomba Mungu atusaidie. Yule mtoto nilipomwombea pale kwenye semina ile, tumemaliza mkutano. Tulivyomaliza mkutano wameenda nyumbani kulala. Saa 11 alfajiri tuliona wanagonga mlango kwa mchungaji.
Okay.
Sehemu moja inaitwa Malagano. Wanagonga hodi, akaingia mchungaji akafungua, akaona ni watu, wakaanza kushuhudia pale pale nje. Usiku wa alfajiri ile bado giza. Baba, kuna mambo ya ajabu yametutokea, tumekuja tuje tumshukuru Mungu.
Okay.
Walitoa na ng'ombe ya shukurani
Okay.
kwa Mungu. Mchungaji yule akasema, basi ngoja niwaamshe wahubiri kidogo wasikize shuhuda. Basi kwa sababu baba alikuwa ameshaamka mapema, baba sio yani analalaga mara chache sana.
Okay.
Akawa ametoka pale nje anamsikiza mchungaji anaongea na ushuhuda na wale na yule baba na mke wake. Akasema, she mama, Mungu amekutendea muujiza. Huyu mtoto si ndio ulimleta kwenye semina asubuhi jana? Nini imetokea? Baba akasema hebu niitieni mhubiri kidogo na ni wa semina.
Okay.
Mchungaji akaja akaniita, ni mwenyeji. Tulipofika pale mle ndani sebuleni kwa mchungaji, tunawasikiliza, asema baba, kilichotutokea hatujawahi kukiona, ni maajabu zaidi ya maajabu.
Ndio.
Tulipokuwa tumelala usiku, huyu mtoto nimemlaza, nimelala na mme wangu, tulisikia mtoto amepiga kelele moja, ni kama ameumwa na nyoka au mdudu mkali.
Okay.
Amepiga kelele kubwa, alafu akawa anatetemeka. Mtoto ni mdogo ananyonya. Anatetemeka kweli, ni kama ameshikwa na shoti hivi. Sasa akaenda akamchukua yule mtoto akaanza kumnyonyesha, wameshtuka yeye na mume wake. Akaanza kumnyonyesha hivi. Alivyoanza kumnyonyesha, ghafla amemaliza mtoto hajalala. Sasa anashangaa mtoto, mbona kila nikipeleka hivi kichwa kinaenda kizima kizima. Kikienda hivi kinaenda kizima kizima, kumshika hivi anakuta kichwa fuvu la mbele na la nyuma limeungwa kabisa. Yani hata alama ya kusema kwamba ule mfereji uliokuwa unabonyea na ile ngozi hakuna, haupo kabisa.
Ndio. Haupo.
Wakatoa ule ushuhuda, wakaenda wakachukua ng'ombe mwenye miguu minne, wakaja wakamtoa sadaka kwa Bwana.
Amen.
Umeona? Muujiza mwingine nilikuja kushuhudia hapa Gairo.
Okay.
Na hata juzi mwanangu amenipigia simu 2015, hata juzi, yani hivi jana tumeongea juzi. Amenipigia simu, ananisalimu, tumepotezana muda, ananisalimu, baba unanikumbuka? Akawa ananiambia nimemuombea pale Kibaigwa.
Nilikuwa na mkutano kwa mchungaji mmoja anaitwa Chikuneni.
Ndio.
Amekuja pale, alikuwa na tatizo. Amekuja ofisini pale, mchungaji akamleta. Nikamuombea, alikuwa na mume wake pale, wakanieleza tatizo. Anasema kuna kitu ambacho kilikuwa yani humu ndani tumboni kulikuwa kuna kitu ambacho kinazunguka.
Okay.
Nilimuombea tu nikamwambia Bwana amekuponya, nenda kwa amani.
Okay.
Tena nilivyoona atakuwa na mashaka sana, nilimwambia Bwana ameniambia amekuponya, kwa sababu kweli nilisikia sauti inayoniambia mwambie nimemponya.
Okay.
Unaona? Sasa wameondoka na mume wake. Walipofika mbele, akarudi mume wake akachukua namba za simu, akasema naomba namba za simu, akaenda. Sasa kesho nimehubiri mkutano, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, nimehubiri mkutano, nimemaliza, nimeondoka. Baada ya kumaliza tu Jumapili, ile Jumapili usiku yule mama amelala na mume wake wamelala, wanasikia mtu anaongea tumboni. Tumboni mwa yule mwanamke. Tunaungua, tunaungua, tunaungua. Tumbo la mwanamke, tumbo la binadamu, kuna mtu anaongea ndani.
Ndio lile ambalo alikuwa anasikia kuna kitu kinazunguka.
Ndio alikuwa anasikia kuna kitu
Zunguka.
Tunaungua, tuache. Mtu anapiga. Sasa anashtuka. Yule mama amelala, anasikia sauti na mpaka kwenye njozi anasikia kuna mtu anapiga Sasa ile kushtuka anakuta sauti ile inatoka tumboni mwake.
kelele. Okay.
Mume ameisha shtuka, maana anapiga kelele, njoo uone mume wangu. Mume anaamka, anasikia kweli, yani mke naye anashangaa huku anapiga kelele za mshangao, na huyu naye anasikia sauti tumboni nasema tunaungua.
Okay.
Ni maajabu ambayo nimeyashuhudia makubwa. Umeona?
Amen.
Kweli alitoka pale akijua labda bado nipo pale, nimemaliza mkutano nipo, kumbe mimi nilipomaliza mkutano tu asubuhi alfajiri sana niliondoka. Wakajibeba na mume wake kuja kutoa shuhuda.
Okay.
Wakakuta nimetoka. Wakatoa ushuhuda pale kwa mchungaji. Mchungaji akanipigia simu akasema wasikilize hao watu wana ushuhuda wa ajabu sana. Akanieleza na nini kilichowatokea baada ya maombezi. Akanipa simu, akawapa simu, wakaanza kuongea, wanatoa shuhuda. Nikamtukuza Mungu sana.
Amen.
Yule mama alikuwa ameteswa, amekonda kweli kweli, lakini sasa amenenepa kweli kweli mpaka nimempotea hadi kumpotea.
Okay.
Sasa kutoka hapo pia kuna miujiza mingi tu ambayo Mungu ameifanya, kama hii ya mtu anakuwa ni tasa, yani tangu kuzaliwa. Tangu kuzaliwa kabisa, yani hajawahi kubeba mtoto.
Kuzaliwa.
Moja wapo ni hapa hapa tu kanisani hapa. Kuna watu ambao nimewaombea hapa.
Okay.
Na kuna wengine wamepooza miaka 20 wamepona. Umeona? Sasa Mungu amefanya maajabu mengi sana, tena makubwa, na bado anaendelea kufanya sana.
Amen.
Na tutazidi kumuona Mungu sana.
Amen.
Baba. Kwa hiyo kwa machache na mafupi ni hivyo.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tumesikia vitu vingi, habari za mbinguni. Mimi sijawahi kufika mbinguni, lakini nafikiri ni wengi miongoni mwa ambao tunatazama hapa pia.
Ndio. Naam, naam. Naam, naam.
Sawa. Sasa umezungumza mengi juu ya ushuhuda na kila kitu, na watu wangependa kupigia simu juu ya maombezi, juu ya neno la Mungu, mawasiliano, kama kuna mtu anaweza akafika hapa anakupataje?
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Na namba zangu za simu nitoe mbili ambazo ziko kwa ajili ya huduma kabisa.
Okay.
Namba ya kwanza ni 0 6 9 9 29 29 19.
Yeah.
Na namba ya WhatsApp ni 0 7 4 4 74 74 92.
Okay.
06 99 29 29 19.
Na 0744 74 74 92.
Amen, amen, amen.
Hizo ni namba ambazo akipiga anapokea masaa 24.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Ndio. Ndio.
Kazi uliyopewa na Kristo nafikiri ndio ambayo inaendelea.
Amina, amina, amina.
Na tunakushukuru pia juu ya shuhuda wako, tumejifunza na kusikia vitu vingi.
Kweli. Amina.
Shuhuda huwa zinatia moyo sana watu, lakini tunatambua juu ya uwepo wa Mungu kwa sababu tunaona matendo makuu ya Mungu ambayo anawafanyia watu.
Ndio, ndio. Naam. Naam. Naam, naam.
Kristo Bwana alianza kukutendea wewe.
Naam. Ni kweli, kweli.
Ulikuwa unatumia vile vilevi vile vya petroli.
Petroli.
Kwanza kukuuliza swali, ulivyorudi huku ile hamu ilikuwepo tena?
Naam. Yaani kwanza hata kumbukumbu kwanza ya kufikiri kama nilikuwa navuta petroli nilisahau.
Ulisahau.
Ilibaki kuwa ushuhuda. Yaani nikikumbuka mtu akiniuliza nilikotoka ndo nakumbuka nilikuwa navuta nini.
Vile vitu.
Ehe.
Okay.
Lakini yani nilikuwa kama ufahamu wangu wote umetakaswa kabisa.
Okay.
Yaani umesahau.
Okay. Sawa. Na yoyote yule, popote pale ulipo, kwenye nchi yoyote, uwe Tanzania, uwe nje ya nchi, yoyote unayetazama kipindi hiki mpaka episodi hii ya mwisho, tambua kwamba kama upo unahisi una kitu fulani ambacho kimekushinda kwenye maisha yako, iwe ni tabia, iwe ni nini, iwe kama ni ulevi, iwe ni uzinzi, iwe sijui kama ni masturbation, kama ni mwanamke, wanawake wanafanyaga ile kujichua, kusagana, umeelewa?
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio, ndio, ndio. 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 Naam, naam, naam. Naam. Kujichua. Ndio, ndio. Naam, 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 naam. Ndio, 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 ndio.
Yoyote yule ndani ya Kristo Yesu, mtafute Yesu.
Naam, naam.
Yesu atakusaidia kutoka kwenye kifungo chochote ulicho nacho, hata kama unafanyaga uchawi na umeuchoka.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Kristo Bwana yupo kwa ajili hiyo.
Ndio.
Na hapa tukizungumza, haijalishi upo wapi, uko nchi gani, uko imani gani, kwa sababu kuna imani zingine zinamkataa Yesu.
Naam, naam, naam.
Lakini wewe asikwambie mtu, asikudanganye mtu, pingana na imani yako hiyo, hata kama ni dini gani, mtafute Kristo Bwana, atakutoa huko na utakuwa huru na utasahau, kwa sababu ndiyo kazi yake na yupo kwa ajili ya watu wote duniani, pamoja na wewe ambaye umekuwa katika hiyo imani nyingine na umeaminishwa vibaya kuhusiana na Kristo Yesu.
Naam, naam, naam. Kweli. Naam, naam. Ndio. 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 Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Yesu yupo kwa ajili ya watu wote na alikuja kwa ajili ya watu wote duniani.
Ndio, ndio. Naam, naam. Amen.
Umeelewa eh?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mtafute Bwana. Wako watumishi hapa kama huyu ambaye namba zake amezitoa, nitaziweka kwenye screen au kwa sehemu yoyote kama unajua, tafute Mungu, atakuponya, utakuwa huru, utakuwa msafi.
Amen. Naam, naam. Amen. Amen, amen, amen.
Barikiwa mtumishi.
Amina, amina.
Amen, amen.
Barikiwe.
Amen.
Asante sana. Na kingine cha kumalizia, inawezekana labda kuna mwingine anataka kupokea baraka za huduma.
Amen. Amen. Ndio.
Kunaweza kuwa kuna vitu ambavyo yeye anataka kufanya labda kitu fulani kwenye huduma, kutuma sadaka yake kwa ajili ya kitu fulani, tunamkaribisha
Ndio. Amen. Amen, amen.
ajenge mwili wa Kristo.
Amen. Na pia nilikuwa nimesahau tu, lakini tangu mwanzo nilipofika nafikiri nilikuuliza.
Ndio, ndio. Naam, naam.
Juu huku hii ni sehemu ya ibada.
Ndio. Naam, naam.
Tena umenikumbusha. Unaona juu mimi naona paka waziwazi.
Naam. Naam, yes.
Ikinyesha mvua nilikuuliza ukaniambia maji yanakuwa yanafanya nini?
Ndio. Yanaingia ndani.
Yanaingia ndani. Kwa hiyo panahitaji matengenezo.
Ndio. Naam, naam.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Mkristo uliokoka ambao unampenda Yesu, nyumba ya Yesu ni hii hapa.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa Yesu ashukagi mwenyewe direct, kwa sababu mpo nyinyi mliompokea Kristo Bwana.
Naam, naam.
Haya ni majukumu yenu. Kila mmoja awe mtumishi wa Mungu.
Naam, naam.
Kama hujaitwa kuwa mchungaji, basi shiriki kazi ya Mungu kwa kujenga kazi yake.
Amen. Amen. Naam, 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 naam.
Kazi zake ndo kama hizi, nyumba kama hii.
Ndio, ndio.
Mziki uko wapi kwanza?
Na mziki bwana, nina kispika kidogodogo tu hivi ambacho ndio kinatumika tu kwa ajili ya mziki na kuhubiria kwa hapa ndani.
Okay, okay. Aha, aha.
Sio spika ya kufanyia kwamba naweza nikafanya mkutano. Hamna. Kwa hata hivi huduma tangu nimeanzisha sijaweka mkutano wote, kwa sababu nakuta mkutano ukitaka kufanya lazima uwe na karibu 250,000 na kuendelea.
Ah. Kibali.
Fedha ya kukodi vyombo.
Ah, sawa.
Ya kukodi vyombo. Sasa unakuta kwamba gharama zile na kwa huduma bado ni changa. Kwa unakuta zile gharama zinakuwa kubwa.
Ndio, ndio.
Unakuta hatufanyi zile kazi kubwa kwa wakati ambao unastahili kufanyika. Kwa mfano hapa sijai kufanya mkutano wote.
Okay, okay.
Lakini sasa unaweza kukuta labda Mtazamaji anaweza kuwa na sadaka ya spika pengine na anataka kuleta, kwa sababu tunataka tuwe na vyombo. Yani kwa mimi natamani kwamba kuwepo na vyombo ambavyo vitanifanya nihubiri Injili. Yani leo nikiwaza kwamba saa hizi kijiji fulani natakiwa nikafanye mkutano, yani nisifikirie gharama za kukodi, nafikiria gharama za kusafirisha
ambazo zinakuwa sio kubwa, tofauti na kukodi.
Si kubwa tofauti na kukodi. Unaona? Na pia tunahitaji viti kama hivi.
Okay.
Unaweza kuwa watumishi wa Mungu kuna mtu ana viti, kuna mwingine hana sadaka kabisa ila ana viti viko
Ni sadaka pia. Mwingine anayo sadaka ya fedha, mwingine ya kitu.
Mwingine hana sadaka ya fedha, ana kitu na kinaweza kiko nyumbani pengine ameweka tu.
Zote ni sadaka. Ndio. Okay. Okay.
Lakini kumbe akichukua kile kitu kikaja kwenye mwili wa Kristo kikakaliwa, tayari yeye amepata baraka kubwa za kulikalisha kanisa chini likatulia na likasikiliza neno la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo anapata baraka kubwa sana ya kulibeba kanisa la Bwana.
Mahitaji ya viti yapo pia.
Mahitaji ya viti yapo. Kwa sababu hapa nina viti vingapi? Vichache hapa viko kama 7 tu.
Okay.
Hivi tunavyokalia.
Ndio.
Na fomu ziko ngapi?
2.
2. Lakini hapa nahitaji viti. Kwa sababu nikisema idadi nitaweka ukomo, Mungu akanitendea sawa sawa na nilichohitaji.
Okay.
Sasa nataka viwe vingi. Wakati mwingine hata ukiwa kwenye mkutano unaweza ukaviweka watu wakakaa chini.
Sawa. Ndio. Amen. Ubarikiwe sana watu wa Mungu, kama ambavyo mtumishi ameongea hapo.
Ndio. Ndio.
I hope mtamtafuta na ndio kawaida yetu.
Ndio.
Namba yako mtumishi nitaweka kwenye screen.
Amen, amen.
Na itakuwa hapo.
Amen.
Kwa hiyo hata kama uko nje utampata kupitia WhatsApp.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.